Armed. Already we have the information. Mahali pikipiki zilipewa mafuta pale Valley Road, na tushaanza kushuku wale watu ambao waliwafund. Tuliona wakitembea kwa ofisi kadhaa wanasifu watu fulani, lakini mimi jambo ambalo ningetaka kujua, ikiwa hii serikali ya Kenya, na nataka Douglas Kanja aseme na ajibu, ikiwa polisi wameshindwa na kazi yao, waseme wananchi wachukue hatua mikononi. Juu mimi nilishangaa sana nikiwa pale, niliona hao majamaa ndio wanaambia polisi sasa rusha tear gas, wacha kurusha, tuachie. Wewe Isaac, mimi nimeona hao vijana mahala kadhaa wakiwa na hizo rungu wakiibia watu, alafu wanajiita gunzi. Ati vijana ni Gen Z ambao wanaandamana, hawa wanajiita gunzi. Hiyo timu ya gunzi na komanda wenyu tunamjua, tunasema riswa, riswa.
Shindwe.
Sisi tukiamua ni maandamano, tunaandamana kwa umoja na haki. Hiyo gunzi, yule mtu ambaye anawatumia kuwapea hizo rungu na kuwatumia vibaya, hakuna usaidizi anawasaidia, na atamaliza kuwatumia kisha aweke kwa trap awamalize. Mliona hata president wetu pale karibu auawe, president wa bunge la mwananchi, na wale ambao walikuwa namuua, wengine wetu tuko hapa kati ya kikundi ambayo ilikuwa imelipwa na wengine wetu tunawajua. Nashangaa hii ni nchi aina gani? Na ndio maanake najiuliza, if our parliamentarians cannot control such a small issue, what is the capability of them to control this nation? If parliamentarians cannot be able to make an amendment of a rule, hawawezi ongea na security intel. Na nikisema hivyo, I mean Mr. Abdul, Bwana DCI mkubwa, we need to know who paid them, those guys, and where are they? Because they should be arrested. Hawezi kuwa wale watu ambao wanaandamana kwa haki wanapigwa na wale watu ambao waandamani, na hawezi kuwa wanawapiga wakiwa wamelindwa na polisi. Tunasema ikome. Jambo la mwisho, Bwana Spika, hii kifo ya watu kukufia kwa seli na polisi kuamua wana nguvu kuliko wananchi tumeiona. Hata Kinangop, mahali nimetoka, mahali nasimama, tuliona mwanamke, Bwana Spika, niruhusu niseme, alikufia kwa sel mahali kunaitwa Rwanyambo akiwa na mimba ya miezi 8. Mimi sijui ama mwanamke ambaye ako na mimba anafaa akae ndani ya sel zaidi ya siku 3. Nashangaa hii ni serikali aina gani? Badala ya itulinde wanajilinda. Mimi nataka kusema hivi, na nasema nikiwa mmoja kati ambao tunasema, and we declare this, that 25th, if Murkomen hauta announce 25th as a public holiday, hakuna mtu ataingia kazi. It will be a public holiday. Hata Sabasaba ni holiday. Bunge power, bunge power. Nimalize Bwana Spika, niseme hivi, kuna mmoja wetu ambaye anaitwa Gaucho, nimesikia na window hapa na viongozi wa hii Nairobi. Gaucho, kuwa unakuja hapa kwa bunge tutakulinda, lakini na wewe make sure hiyo tabia ambayo uko nayo ya kutusi kabila fulani na fulani, sijui unawaambia mpatane Thika Road, ikome, ili ujue hapa sisi watu wa bunge tunakuanga one move, one nation and one purpose. Bunge power, bunge power, power. One term. Harambee, harambee. Asanti sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana wananchi. Mimi sitaki kuongea sana saa hii kwa sababu tunaomboleza. President wa Republic of Kenya Dr. William Samoei Ruto aliinua Biblia pale tukiona, akasema ameapa ya kwamba ataprotect maisha ya Wakenya na mali yao. Wakenya wenye hawana mali wanauliwa. Ni kama alishikanisha zote mbili, wakasahau ya kwamba it is life and property. Hata kama huna mali na uko na maisha, you are supposed to be protected.
Mimi niliona polisi akiua jana, nikalia siku ya kwanza, nikajiuliza hata mimi nilikuwa hii town, si ndio? Sio mzigo inaweza kuangukia. Si nyinyi mliona vile mambo ilikuwa mbaya? Wacha niwaambie kuhusu Biblia kidogo, nikae nimekasirika. First Samuel inasema hivi, wakati Sauli alichaguliwa na Mungu akuwa mfalme, Biblia inasema hata alikuwa very handsome na Mungu akaona anafaa kukalia ile ki. Lakini Biblia inasema chapter 16 inasema hivi, na wakati Sauli alifanya nini? He went against the will of God. The spirit of God departed from him and he was occupied by an evil spirit yenye ilikuwa inamuonyesha auwe Daudi. Wakenya wenzangu, na waomba msamaha. Kanisa ilituambia kiongozi amechaguliwa na Mungu, lakini alienda akaacha maadili ya Mungu, akaingiwa na evil spirit. Sasa hataki kuona vijana wadogo. Na mimi nauliza, why are you so much scared about the young people? These people are the majority. Democracy says the will of the majority takes the way and the minority have their say. Sasa wewe hutaki kuona majority. The spirit of God has departed from the king. He has been possessed by an evil spirit. Hataki kuona vijana. Lakini niwaambie kitu moja. Vijana power. Vijana power. Nani hajui Dedan Kimathi hapa? Si mnamjua? Mulimuona? Piganieni nchi yenu na msiingizwe uoga. Hakuna haja ya kukaa na nchi na umaskini na bado unauliwa bila kufanya kitu. Die for a reason. Kufa kwa sababu ya kitu bwana. Kama mnauliwa kwa street ukiwa umetake cover na wewe unasema mtakufa, sasa simukae kwa nyumba basi. Fight for your country, msiuziwe uoga. Mimi nastuka nikimaliza, Mr. Speaker. Nyinyi mnasema serikali ni mbaya, sisi tukisema ni mbaya. Mimi ni millennial, mimi si Gen Z. Nyinyi Gen Z kama ndio majority, basi hii Kenya haina democracy. Kwa nini mnaruliwa na minority? Si 2027 mujipange. Kama hamutajipanga tutaendelea kuwapanga.
Tafadhali tuchukue tu dakika mbili mbili tafadhali.
Sawa, Mheshimiwa Spika. Mimi nikianza,
Kome hauna mogoka utaongea. Hauna mogoka.
mimi nataka kuanza na kusema whatever we saw yesterday, it is unacceptable. Yale mambo ambayo tuliona, mtu ambaye ni mfanyi biashara hata kama ni mdogo na ni mwenzetu because he is a youth. Yule mtu hata hakuwa na mawe, alikuwa tu muuza mask. Na mimi nakujanga hapa nawaambia, yesterday ni huyo anaitwa Kariuki, ni Kariuki. Hiyo the day before yesterday it was Ojwang. Today ni mwingine. Tomorrow it will be you or me. Mnanipata? Na tukikuwa tunakuja hapa tunanyamaza ati sababu you are supporting the government, your kingpin or tribal leader is supporting the government, and if you come here you cannot pinpoint the evil that the government is doing. You are doing yourself the same evil. Sababu wakati wako utafika, tutanyamaza. Ni kweli? Mimi nataka kuwauliza kitu moja, tafadhali. Ni kweli tuko na serikali, tuko na president, but tunauawa kwa nini? Tunauawa kwa nini? Huyo mtu si ati alikuwa goon. Hapana, he has good intentions. Alikuwa ukirushiwa tear gas anaukuuzia maski ya 10 ama ya mbao, anapigwa risasi. Na kama hakungekuwa na kamera ya kucapture, angeambiwa yeye ni goon. Goon tuliwaona hapa. Mimi kwanza nilipatana na wao wakiteremuka pale Uhuru Park, wakiteremuka hivi wakikuja town, wako na ile miti mikubwa ya majembe na wako wawili wawili kwa motorbike, na wakienda, mwenye alikuwa amewatuma tunamjua, sababu walienda wakimuhero wakisema Igwe Igwe, si mliwasikia? Mimi namaliza kwa kusema hivi, Speaker, sitaki niongee sana sababu hiyo kitu iliniuma. It is a time that we change our country. Na the time that the rain start beating us ni wakati ambao tulifanya hii recruitment ya askari ikuwe ni pesa na ni biashara ya wakubwa. Sababu huyu mtu hata kuua haoni kama ni shida. Askari anafaa kukuprotect, lakini ni yeye anakuja kukuangamiza. Lakini pale kwa maidi yake anajua mimi nilinunua kazi, na ndio hata wakikuja hapa atakuja kuobtain pesa. Mimi nataka kusema ile recruitment nyingine inakuja. Wakenya, mimi nawauliza tu, watu wakisema hawatatoa hii pesa, Ni kweli kuna wengine watatoa, but watu wakuwe wanaenda kwa service because wako na ile hamu ya kutumikia Wakenya, wasikuwe wanaenda kama ni goon. Sababu yale tuliona yalituonyesha vizuri, yule hata kama ni polisi, si polisi halali. Huwezi piga mtu risasi mkiwa na yeye hapa, na huyo mtu hata hajidefend. Ama ni aje, Mr. Speaker?
Ni ukweli, ni kweli.
Hiyo kitu inauma.
The recruitment should commence.
Yes.
Only those NYS people ndio inafaa wachukuliwe.
Watu discipline, tuanze pale, tujue huyu mtu amesoma mpaka wapi, ako na discipline, tuambiwe akiwa shule alikuwa anafanya nini.
NYS.
Tusikuje kurecruit wakora wakuje kuingia hapo. Namalizia hapo.
Thank you, thank you very much. Tunaelekea mzuri dakika chache chache.
Thank you, Mr. Speaker, kwa kunipatia huu muda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi I want to put it very clearly. Mr. Speaker, wacha tuweke mambo wazi. Mr. Speaker, ile kitu ambayo inaumiza Kenya hii, Mr. Speaker, the lack of patriotism and tribalism, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ninakumbuka wakati sisi tulikuwa tunafanya maandamano 2016 tukisema Isaac must go, tukisema IEBC kuwa rearranged so that we can have transparency. Mr. Speaker, watu walikufa pale Anniversary Tower, watu 50 na kitu, Mr. Speaker, na kuanzia hapo mpaka wa leo during Uhuru regime, Mr. Speaker, hawa watu hawakulipwa, na by then hawa watu walikuwa wanaitwa ni Wajaluo, na hawa watu walikuwa wanaambiwa ni magoon na ni watu wanaharibu biashara za watu hii town, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ninakumbuka wakati tulienda kumchukua one Raila Amolo Odinga kule airport, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukienda kwa archive ya YouTube, Mr. Speaker, tuliokota maiti mingi sana, Mr. Speaker. And therefore, Mr. Speaker, hii mambo ya mauaji, Mr. Speaker, ni vitu tumeziona mara mingi sana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, lazima watu tukubaliane ya kwamba it is high time. It is high time, Mr. Speaker, Wakenya tujue ya kwamba hii vitu ni seasonal. Leo ni wewe, kesho ni mwingine. So kwa hivyo kama hii kifo imeanza, ni kifo ilikuwepo wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, na ndio tunaiona wakati wa Ruto. So kwa hivyo wale watu ambao wanasema ya kwamba Ruto anaua ni experience ambayo tumeipata kwa zile regime zingine, Mr. Speaker. Mr. Speaker, lazima watu tukubaliane ya kwamba hii serikali ni serikali ya UDA na ile serikali ingine ilikuwa ya Jubilee. Wakati mulikuwa mnaumia na machungu, hata sisi tulikuwa tunaumia machungu wakati tulikuwa ODM, Mr. Speaker. So kwa hivyo, Mr. Speaker, as I wind up, lazima Wakenya wakae chini wafikirie hii mambo ya vifo, tutakaa chini tufanye namna gani? Asanteni sana.
Thank you very much. Tafadhali tuchukue 1 minute, 1 minute. Kome ataongea.
Ongea kwanza wewe.
Sawa, tuendelee, tuendelee. Sawa, proceed in 1 minute.
So thank you so much, Mr. Speaker. My name is Nick Galgalo Rotich. So Mr. Speaker, ni vizuri sana to dissect what happened yesterday. Mimi nilikuwa napita town na I saw three formations. Kulikuwa na formations ya purely goons ambao wanaitwa gunzi ambao walikuwa na polisi. That is number one. Number two, kulikuwa na watu ambao walikuwa organic protesters wenye walikuwa wanaenda maandamano kwa sababu za maneno za Albert. That's a fact number two. Lastly, kulikuwa na group ya chokora ambao walikuwa wanaibia watu. Niliona sufferers ambao leo nimepita hapo River Road, nimeona sana wameng'ara na sijaona chokora waking'ara hivyo. Only because wame put on clothes ambao walikuwa wamevaa yesterday. So among the gunzi ambao walikuwa na polisi, those guys walikuwa ni watu wako na rungu ambao at the same time wako wanabomoa manyumba but wanarob watu ambao wanatembea kwa barabara, wanarob wa mama, wasichana wadogo na kuwaibia. So as a government, na nimesikiza as a rumors kuwa that group ambao walikuwa na polisi walikuwa funded by politicians ambao wanakuwa linked to the government.
Na Nairobi Governor Sakaja ametajwa, si ndio? So sisi as a country, we are fixing our country in a very precarious platform. The reason ambayo nasema hivyo ni because next time kukiwa na maandamano utaangalia two formations, because unaangalia wale group ambao wametajwa wamekuwa na rungu na polisi wana protect the government. So next maandamano on Friday, I am pretty sure the opposition wataenda kutafuta another group ambao watakuja na rungu. Na ni wapi ambao tuna subject our country? We are subjecting our country in an anarchy ambayo hakuna the rule of law. Na tukiangalia the Gen Z wako na a very good objective. In between the Gen Z and what they want, the Gen Z wanataka economical justice. Na in between the objectives of the Gen Z and the economical justice, kuna mtu anauawa. Na by doing so, ina subject the Gen Z, ina wa divert, wanaanza kuuliza maneno za mtu ameuawa, wanaenda maandamano, wanasahau the economical justice ambayo wanataka. Mr. Speaker, nataka niambie niseme kuwa tukiendelea hivyo, ambayo watu vijana wadogo tunakubali ambao tutumike na government kupiga vijana wenzetu, tutaelekea mahali ambao kutakuwa na civil war, kwa sababu the two groups wakipigana, wale wanakuwa funded by the government na hao ambao watakuwa funded by the opposition. Tunaenda kusubject in our country na anarchy ambao the police wata withdraw, then utapata wananchi wenyewe wanapigana. Na if as a country hatutaungana, we will be displaced to Uganda, Ethiopia na hiyo Tanzania ambayo tumewatuzi juzi. Tutaenda pale tunakuwa united as refugees if at all hatutaungana as a country. Vijana wadogo ambao wanatumika na opposition tunawawarn sana, na mtu kama Gaucho nimesikia ametajwa mara mingi sana. Tunataka kuambia Gaucho ajaribu atekea, because asipojichunga ulimwengu itamfunza. So Mr. Speaker, acha niachie hapo. Thank you.
Thank you very much, Nico. Short and clear.